Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Ruto kama anataka two term aende kwa kitanda ya Rachel. Mr. Speaker, mimi nataka kuongelelea mada yenye watu hawajaongelelea hapa, na ni mada yenye imetolewa about madawa ambazo zinaingia ya HIV na kids fake, na Wajaluo ndio hapa wengi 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 hapa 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 hapa. Wengine wanasema two term na Ruto anawaua. Mr. Speaker, ukitaka kujua Mr. Speaker, Mr. Speaker, Wajaluo wengi ndio wako na ukimwi hii Kenya na Ruto. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Leng, Leng,
Mr. Speaker, I am on a point of order. This is a very senior member, and it is not right to mislead the floor.
Wait.
My fellow member, kindly able substantiate your fact on antiretroviral drugs and what research that showed that recently ati wenye wanalive na HIV ni Wajaluo.
Ongea Kiswahili sanifu. Ongea Kiswahili sanifu.
Songa kando. Asante sana, asante sana Mr. Speaker. Juzi hapa walisema
Another concern. Hiyo kitu umesema ni very sensitive. Na lazima tulani.
Now, Mr. Speaker, Mr. Speaker.
kidogo.
Yeah, no, Mr. Speaker, I want the member to get this clearly. It is not in order to profile any community based on a critical disease like HIV, whether they are the most or the least. It is not in order that you want to profile a certain community using a disease. Hata ukienda kwa Umoja wa Mataifa under human rights, it is not in order. A disease is an individual problem, not a community problem. Thank you.
Mr. Speaker, asante sana. Nani, wacha kuongea nikiongea. Wewe unaweka kwa video zangu. Tafadhali tuheshimiane.
No.
Okay, sawa, wacha nimalizie mbili tatu.
Una
Asante sana Spika la Bunge la Mwananchi. Kama usiku wa manane, saa hii tunaelekea wakati wa election na mambo imekuwa ugomvi na kukurukakra za kisiasa na makukurukakra za kisiasa. Mambo nataka kuambia William Samoei Ruto, unasema ni two term. Sahii unga ni 200. Sahii unga ni 200. Unga ni 200. Unga ni 200. Unasema two term. Wakati baba alisema unga ipunguzwe, ni penye baba wewe Ruto punguza unga ndio tukubali na wewe two term hiyo yako. Hiyo two term yako unakula na individual kivyako. Ruto punguza unga, maskari ongeza pesa, manake hao ndio walinzi. Kama hao ndio wamekuchukia, hao wenyewe ndio wakutubadilisha, watakubadilisha kwa kiti, watakubadilisha kwa kiti, maanake kwa ground hao ndio sema Ruto punguza unga ili Ruto hili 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 hili.
Haya, salimia babu, salimia babu.
Ya. Nilikuwa nimesahau kidogo.
Linda mwananchi.
Kuna mbunge amefanya kazi na tunataka ku congratulate kwa kazi yake na amechapa kazi.
Kuna wale walikuwa wanakuja hapa kwa wanangeke ngeke. Sianda amekuwa namba 1. Mtu kama shakuwa namba 1. Sema tata mata ni wewe. Sema kuwa namba 1. Sema kuwa namba 1. Kwa hivyo tukaeni pamoja. Tuacheni mambo, tuunganeni. Ashakuwa namba 1, ashakuwa namba 1. Ukitaka kuwa namba 1, ndio kuwa namba 1 huko.
Aya, Orengo, Orengo.
Kuna mashoga na wametoka kwa hii floor wakasema ya kwamba washaifika kwa hiyo church ya mashoga na iko, which means ashaienda huko na akafanya hiyo ushoga.
Niko hapa.
Mimi speaker, mimi wanga nashindwa huyo ndugu yangu anaitoka sijui what pesa. Mimi naonaga anatembeaga hivi, kumbe ashaikuwa shoga na sijuagi. Na sijuagi. Na sijuagi. Na Mr. Speaker, nasema ya kwamba kuna mtu amesema hapa ya kwamba eti oh, sijui Waluya, oh, Waluya sijui nini wanateseka. Kama kuna watu wanateseka hii Nairobi ni Wajaluo. Wanaishi na wako hapa Mr. Speaker, na wanaishi wakiombaomba kwa hii media kila siku. Hawa hawa hawa. Utasikia oh, shosho yake amefanya nini? Utasikia mimi nikitoka hapa na niende nikule kwa hoteli yao, wataanika sijalipa. Waanze kuomba mtu afanye nini? Alipe.
Haya.
Nikienda kwa mambo ya Linda Ground na Linda Mwananchi. Mr. Speaker, Linda Mwananchi ni project ya Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta alikuja na project, mtu wa kwanza ilikuwa project na ilikuwa ya kuvunja ODM. Linda Mwananchi ilikuwa project ya Uhuru Kenyatta kuvunja ODM. Na wakaangalia wakaona mtu mwenye anaweza vunja ODM wa kwanza ni Sifuna. Wakapanga yeye, akatumika, akavunja ODM. Walipoona tu amevunja ODM, wakachukua Orengo wakaleta. The same same Uhuru Kenyatta. Amechukua Orengo, amempea pesa. Saa hii Orengo anatumika kumaliza Sifuna ndani ya Linda Mwananchi. So Orengo ndiye anamaliza Linda Mwananchi. Orengo na pesa ya nini? Ya Uhuru. So Linda Mwananchi ni project ya Uhuru na ni upepo. By December hiyo upepo itakuwa imeisha. Hiyo project itakuwa imeisha. Hiyo ni upepo. Na ikiisha, Mr. Speaker, upepo ingine itakuja. Na hiyo upepo inakuja na Matiang'i. Na sasa ameanza kutengenezwa. Na ameanza mikutano wapi? Ameanza mikutano Central. Pale penye Sifuna alianzia. Pale penye Orengo ameanzia. Hapo hapo ndio nani anaenda. Tena upepo ikuje ifanye nini iende. Mimi ile kitu nakwambia, next election unaenda kuchagua mtu kutoka kwa governor kurudi chini. But juu ilisha kitambo sana. Sahau. Ni governor unaenda kuchagua wewe mwenye unaniangalia hapa. Ni governor unaenda kuchagua. Jipange uchague governor wako wa Nairobi, uchague senator wako, unachagua MP wako, but president ni Ruto hadi 2032. Kama uko hapa. Kama uko hapa. Utakaa President William Samoei Ruto mpaka 2032. Na mambo ya project sisi tunazijua. Project tunajua. Project tunazijua.
Kila mtu
Na tunawajua.
Order, order, order.
ati former speaker.
Wewe.
Usiku wa manane.
Utakoroga mahali hapo kwako.
Order, order. Nani? Naomi. Songa huku.
Usiku kuja useme hiyo kitu hapa ndani.
Ngoja kidogo. Irene. Kila member mwenye ako kwa floor una respond kwake.
Tushainua ground mpaka kwao, mpaka pale mtu anajenga anafanya mambo iko.
Shida iko wapi? Si uinue mkono uingie kwa floor to debate kitu maturely. Aya, ingia next after yeye. After yeye unaingia.
Silent. Mtu kidnap.
We nani?
Wacha tumpe nafasi aingie hapo.
Nani Irene? Ndio hii mic, ndio hii.
Baba alikufa.
Mpatie huyu. Irene. No, this lady.
Kuja uongee.
Ume heckle sana. Una heckle sana kwa bunge Irene. Kuja to debate.
Amekula tuambie nini?
Kuja.
Ukweli lazima isemwe.
Yeah.
Nataka kuongelea hii mambo ya Infotrack kwanza. Hii mambo ya Infotrack, hii Infotrack ilianza kutudanganya kitambo. Na mtu hawezi kuja hapa kutuambia eti Infotrack inasema, sijui mtu alikuwa anasema statistics inasema eti Linda Wananchi iko na 72%, Linda Ground imebakisha hiyo ingine. Hii Linda Ground kwanza, kabla niongelee hata hii mambo ya Infotrack. Hii Linda Ground sana sana mtu kama Sifuna. Hii Linda Wananchi. Hii Linda Wananchi mbona wanakatalia ODM? Kwanza mwenye analeta hiyo mada anasema Linda Wananchi na Linda Ground zote ni ODM. Na mwenye anatawala hiyo Linda Wananchi ni mtu anajiita Sifuna. Na Sifuna juzi nimesikia Waluya wenzake wakimuita waende watengeneze chama ya Kiluya. Kwani huyu mtu si Mluya? Si aende atengeneze chama na anaitwa na wenzake. Atakuwa Mkenya, atalead nani kama jamii yake imemshinda kuunganisha? Atalead nani? Mimi nataka kusema hii mambo ya kutuambia hapa eti Infotrack imesema, wananchi ndio kusema. Na Linda Ground iko na ground, iko na watu. Hii mambo ya Linda Wananchi, Linda Wananchi, I told you the other time, Linda Wananchi is dead on arrival. Hakuna kitu kama Linda Wananchi. Hakuna kitu kama Linda Wananchi, imeisha. Imeisha, hakuna Linda Wananchi. Hata haifai kuwa topic hapa. Hatufai kuwa tunaongelea Linda Wananchi hapa, imeisha. Haya, mambo ya Ruto. UDA kuungana na ODM. Bwana, UDA ikiungana na ODM hiyo ni squad mbaya. Hiyo squad wezani nayo. Saa hii kitu hii United Opposition inafaa kuomba ni Oburu akosane na huyu jamaa. Kama wataenda pamoja kwa debe, hii imeenda. Hii imeenda. UDA na ODM, hiyo combination. Noma bwana. Hata ufanye nini, hii imeenda. UDA na ODM wakiungana, niambie hii Wiper itapata kura wapi? Ni wapi Wiper inaweza pata kura yenye ODM haitapata? Ni wapi DAP itatafutia Gachagua ama Kalonzo kura yenye ODM haitamtafutia Ruto?
Hakuna.
Wapi? Hiyo combination wakiungana mpaka kwa debe, hii imeenda. Na hii tushalalisha. Hata saa hii siasa tunapiga tu sababu ni kawaida, tukielekea election tunafaa kuongea. Lakini kura Ruto ako nazo, ameziweka tayari, watu wako nyuma yake, ODM iko nyuma yake, Nyanza iko block bro. Western iko block. Nairobi iko block. Mombasa iko block. Mimi nashangaa hawa watu wanaregarega wanatembea sijui United Opposition, they are not united. Sijui United Opposition gani mnaongelea? Na bado watu hapo ndani watu wanaongelea Wiper. Wao wenye wanasema wako United Opposition. Mwingine ako hapa anataja one term hapa. Ukitoa Kalonzo kwa hiyo United Opposition wametoka. Wataenda wapi? Mwingine hapa anaongea one term hapa, anaongea one term hapa. Ukitoa Sifuna hapo, amejiondoa, ataenda wapi?
We mama Njugu.
Kumbe unakuwaga mwerevu na sijuagi.
Mwingine anaongea hapa one term, anaongea hapa one term. Na ukitoa Orengo kwa hiyo vuguvugu ya nini ametoroka, ataenda wapi? Sisi tunajua tuko UDA na ODM.
Na ukitoa Oburu.
Na tuko hapo tunajua presidential candidate ni Ruto. Nyinyi hamna mtu hata mnatusumbua hapa kila siku, mnataka tuongelee Sifuna na Sifuna ni yeye. Hataki kitu. Mnataka tuongelee nani? Tunaongelea nani sasa?
Oburu, Oburu.
Afadhali tuongelee nani?
Oburu.
Speaker, wakati nitakuwa na heckle hawa mama hapo wasipige kelele.
Swali.
Wewe ni mama. Wewe ni mama, nyinyi wote ni wamama.
Nani Mr. Speaker, Professor
Kwani msichana ako hapa?
Bwana wewe mwacheni.
Nimesema wenye wana heckle wa mama.
Hawa ni bachoo wewe.
Order, order members.
Na ni wanne si watatu.
Eh.
Order, order, order.
Huyu ako na swali ama ako na nini?
Uko na swali?
Uko na swali? Uko na swali nikitoka?
Malizia.
Oh. Nimalizie. Acha nimalizie.
Malizia.
Namalizia nikisema hivi. Mimi sitaki mtu akuje hapa kila siku akituambia mambo ya Linda Wananchi. Linda Wananchi imeisha, na nyinyi wenyewe mnasema hiyo ni vuguvugu.
Si chama. So you can't compare vuguvugu na chama thabiti ya ODM. Kwani nilikuwa naongea yako?
Spika, siwaambia watu standing orders za nyumba.
Mimi kichwa yangu haiwezi beba Google.
Order, order members. Irene. Irene, tafadhali.
Haya, Nyaruriwo. Unatupigia kelele.
Unajua watu wanaogopanga nini? Knowledge. When you are pumping knowledge in empty head, they make a lot of noise.
Oh, you are right.
Umemaliza.
Au juu niko na kura moja yangu na kura yangu inasema ni one term. Kura yangu mimi naongelea yangu. So mimi nikiongea nasema kili yangu. So Mr. Speaker, ule ambao ana support William Samoei Ruto maybe amezaliwa wakati ya William Samoei Ruto. Mimi ambaye nilizaliwa wakati ya Moi, ambaye Moi alikuwa anakuja shule yetu hiyo wakati yetu, hiyo ni 1990 something huko nyuma. Moi kama anasema kila mtoto akunywe maziwa, hiyo ikaenda. Najua maybe kama tuko wengi hapa tuko watu wa 10. Hiyo wakati ya Moi. Kibaki akakuja, masomo ya bure. Hata hiyo wakati ndugu yangu hakuwa analipa fee, akasoma bure. Uhuru Kenyatta akakuja, akapunguza hadi tax ya pombe. Hii Guinness hii ilikuwa 150 hii. Hii Guinness. Ukiwa ni 300 Guinness mbili baridi. Hiyo ikaenda. Sasa hii wakati ya Ruto Guinness ni ngapi kwanza jiulize. Sikia hao. Haya.
Ni wewe hauna pesa.
So hii wakati ya Ruto, Mr. Speaker, ndio maana mimi nasema mimi nikiongea naongea kama mimi. Sasa hii naelewa ile uchumi ya kitambo na uchumi ya sasa hii. Tukikaa chini kuna tofauti kubwa zaidi. Kuna tofauti kubwa zaidi. Hata ukijaribu kuangalia venye watu walikuwa wanalipa fee kitambo na fee ya sasa hii kuna tofauti kubwa zaidi. Ukiangalia chakula venye watu walikuwa wananunua na chakula ya sasa hii kuna tofauti, ama nyinyi hamuoni?
Hatuoni.
Ule ambaye ana support William Samoei Ruto, kitu ya kwanza munisamee, haana bibi na haana mtoto hajaizaa nje. Wewe una support Ruto kama nani sasa? Sasa unasikia hiyo kelele yao sasa? Unasikia kelele ya wenye wana bibi hapa? Mimi naongea kama mwenye ako na bibi. Naongea kama mwenye ako na mtoto. Sasa hii nikirudi kwa nyumba nauliza, "Daddy, umerudi na nini?" Wewe ukirudi kwa nyumba unalala 444, hauna haja. Wewe unaenda ukichora 4. Sasa mimi naongea kulingana na uchungu yenye napitia kwa nyumba yangu. Naongea kama mimi sasa Kamau, ile uchumi na ile uchungu nikiingia kwa nyumba yangu. Na nikijua sina kitu kwa nyumba yangu, nikirudi, narudi saa 5 kama mtoto yangu amelala. Juu najua sipolala, "Daddy, umekuja na nini?" Sina amani. So kama sina kitu nacheza nje, mtoto alale saa 5 yuko, nauliza bibi, "Mama amelala?" Ah, ashalala. Naenda kwa nyumba yangu.
Shida ya watoto walikuja na wao ndio hiyo.
So mimi ile uchumi ni zaidi tunapitia na kulingana na Linda Ground na Linda Mwananchi na William Samoei Ruto, kwani nyinyi mmerogwa? Mimi sana naongea kama Kamau. Hii uongozi ya Kenya pia, acha saa nyingine ukabila pia ikuwe kama ile ya Gachagua. Kwani hii uongozi inakuwa tu inatoka tu Central, inaenda Kalenjin. Hapo tu watu wawili. Na nyinyi Waluhya mko wengi kushinda Wakale na mnasema sisi tuko kwa Ruto, tuko kwa Ruto. Mnafanya nini kwa Ruto? Kwani nyinyi hamtaki uongozi? Na Waluhya wenyewe ni wengi. Si hata hii uongozi pesa zingine tuseme, imetoka Central, imeenda Rift Valley, iende hata Western, hapa pia wakuwe rais. Na hapa Nairobi, Waluhya, third in command, Wetangula ni speaker. Fourth in command, Mudavadi ni prime minister. Hapa kuna Mluhya, governor ya Nairobi ni Mluhya. Senator wa Nairobi ni Mluhya. Wenye wanateseka Nairobi ni Waluhya. Kwani nyinyi mnakaa aje nyinyi Waluhya nyinyi? Mnakaa aje? Sasa Spika, mimi nimesema, Spika, namalizia nikisema hivi Spika, mimi na sina shida na Waluhya mimi ndugu yangu. Mr. Speaker, poleni. Mimi nimesema nikiongea naongea kama Kamau. Venye naona Nairobi kama nani? Kama Kamau. Juu hata mimi niko na bibi na mimi maybe naweza sema one term na bibi yangu ananidanganya ni one term na kuna kura yake. Wakati yeye anaenda kupiga kura, yeye amejua atapigia Ruto, anajua atapigia nani, si ni ukweli? So mimi nikiongea wacha niongee kama Kamau, Mr. Speaker. Na mimi hakuna hii Kenya yetu mzima, hakuna mwenye namuonea huruma hata kushinda kabila yangu kama nyinyi Waluhya. Si personal ndugu yangu.
Tusaidie basi.
Juu sasa nyinyi wenyewe, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, namaliza nikisema hivi. Namaliza nikisema hivi. Kitambo Wajaluo walikuwa na pair Waluhya direction, si ni ukweli? Na Waluhya mkubali nyinyi wengi kushinda Wajaluo, si ni ukweli?
Tumekubali.
Na nyinyi wenyewe mkiungana, mpige kura yenu pamoja. Ha? Wajaluo hata wapea hata 50%. Wakamba waunganishe. Kwani nyinyi hamwezi weka president ndugu yangu? Hamwezi. So, mimi sina ubaya Mr. Speaker, na wacha hiyo nikisema asanteni sana, Mungu awabariki.
Kawaida mimi nafahamika kama political analyst. Mimi ni aspirant two term mpaka kwa kitanda kule Homa Bay County. Leo mada iko sawa kabisa, na mada yenye mimi nataenda tu na mada moja, na hii mada moja yangu ni ya William Samoei Ruto, sababu mimi ni Ruto mifupa, Ruto damu. Mr. Speaker, this time round these people have been cornered na tumewazingira watu wa United Opposition. It is high time we go back to your nini, mwendeni huko mu re-strategize, ndio sasa mkuje na new energy, because kila kitu saa hizi as we speak, William Samoei Ruto hata musponsor hizi Infotrak iweke sijui mpaka 99% of United Opposition, bado sisi hatujali. 2027 tunawapea tu onyo moja tu, William Samoei Ruto lazima rudi ofisini, not because of hatred but because of the good work that man is really delivering. William Samoei Ruto ana deliver kila kitu saizi as we speak. Saizi ni mimi leo nimetoka huko Talanta Hela, Raila Amolo Odinga Stadium huko, ni kama niko arena, ni kama niko Wembley. Sasa William Samoei Ruto ni kama niko Old Trafford, VVIP saa hizi as we speak, leather seats. That is a very milestone. Kitu hatukuwa nayo. William Samoei Ruto delivers. William Samoei Ruto is really delivering and is really transforming this country. Na mimi kama mimi pamoja na mtoto wangu pamoja na mama yangu na pamoja na speaker, engineer na sema yote, sisi tuko hapa tutam, hatutoki tutam hapa, hatutoki. Mr. Speaker, mimi naona mchezo hapa. Watu wa United Opposition, they are all confused. Na ni kama saa hizi baridi ishaingia, baridi imeingia hapa. Na William Samoei Ruto, we chapa kazi, we chapa kazi na uretain watu wangapi? Watu watatu peke yake. 2027 retain Dr. Raymond Omolo, retain His Excellency John Mbadi, retain mtu anaitwa Kipchumba Murkomen. Hao ndio dawa yao na hao ndio watu peke yao ndio sasa wamesimama na hii government, na hii government yako is going to succeed and is going to transform and we are going venye tumeenda na tumeenda hivyo. Mr. Speaker, as I wind up, sababu leo sina mambo mingi. Leo nimeona watu wa ODM original, achana na bandia. Watu wa ODM original wamepatana hapo Nairobi, kitaeleweka. Wewe sasa jipanga, wewe jipanga. UDA ikipatana na ODM itakuwa ni fire.
William Samoei Ruto fire si fire. Itakuwa ni fire. William Samoei Ruto itakuwa ni fire. Fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Asanteni sana.
Mada yangu ndaongelea Infotrak yenye imetokea. As mkiangalia wote ni wa Linda Mwananchi hadi hapa chini. So kumaanisha ukitembea na mzee unafanya kazi. Wote ni vijana wa James Babu Orengo. Sasa tunasema tu Orengo, endelea kuelimisha hawa vijana wafanye kazi juu Babu ako na 80%. Sasa tuko na tu hapa hivi Kisii, tunawaalika nyi wote. Then mnasema hatuna agenda, lakini agenda inaonekana, kazi iko mtaani, sawa? Then nataka tu ku condemn huu tu tamu ametoka hapa saa hii ati Ruto amefanya kazi. Kazi gani ameanza kufanya hii late? Angeanza mapema. Hakuna kazi unaanza kufanya ukibakisha miezi 6, hiyo si kazi. Hiyo si kazi. Kazi angeanza mapema na mta regret sana kuchagua huu mtu. Mta regret. Ruto. Ruto ni one term. Na nakwambia machoni, Ruto ni one term.
Macho
So
peleka mwami nyumbani bwana.
ni one term. So kitu nawaambia, panua akili juu mupanue tu akili. Walai
Mpaka wa mama
tutateseka sana. Ona vile tumeteseka. Wewe stop heckling me bana.
Hey, stop heckling Waingo.
So
anajua Kizungu.
mi kitu nawaambia tu, anasema ati anataka Kenya ikuwe kama Singapore. Instead kujenga inji ni makanisa tu zimejaa hapa hivi. Hizi makanisa zingekuwa industry, Kenya ingekuwa kama Singapore sasa. Sasa kitu namwambia jaribu kupunguza makanisa.
Hapo umesema
Hapo nayo
Juu
kwa makanisa
umeongea.
sasa hii ukitembea hapa hivi karibu only 10 meters kuna kanisa, 10 meters kuna kanisa. Na wote ni mikora tupu, hakuna pastor hapo. Sasa tujaribu, Ruto, ukitaka Kenya ikuwe Kenya, punguza kanisa. Then invest kwa industry, si kusema tu two term power na hakuna kitu. Sawa, Mr. Speaker, nikimalizia nataka tu kuwaambia sisi kama Linda Mwananchi tumejipanga na tuko na candidate wetu, tuko kuwaambia, lakini mtarajie tu ni James Aggrey Orengo.
Je, wateja Marine.